Chidinma alirudi ndani haraka haraka na kuweka vitu alivyoagizwa kutoka sokoni juu ya meza, akiwa na wasiwasi, hajui nini kinaendelea kati ya mama yake na yule mtu aliyemwacha kule nje. Mama mpenda pesa alipomwona kijana na gari, kijana ni mtanashati, akasema hapa ndo njia ya watoto wangu kupata mume. Akamkaribisha, karibu karibu, akimsifia kuwa yeye ni kijana mzuri sana. Mama akaanza kutoa sifa, umeona wadogo zake sasa walivyo wazuri. Kijana akauliza, oh, ana wadogo zake? Mama akaanza, ni wazuri. Akasema ndiyo, wapo wawili, mmoja anaitwa Linda, akamtaja na mwingine jina lake. Cha kushangaza akasema hao wawili huwa wako bize jikoni wakipika, lakini Chidinma hatafanyi kazi. Si ndo Chidinma akasikia kwamba wanaongea sebleni, akagundua kwa yule kijana amekuja ndani, akawa anajiuliza ni kwa nini amekuja. Kijana kule sebleni akaelezea nia yake kuwa anataka kuoa na wazazi wake walikuwa tayari wanahitaji wajukuu, hivyo alikuwa anahitaji mke na amemuona Chidinma kuwa mke mwema, akawa anampanga mama pale. Mama akaanza sifa na kuelewa, na ninamshukuru Mungu sana kwa kunipa wadada wazuri watatu, ngoja niwaite ili waone. Linda kila mara wako bize na simu, hawakusikia hata mama wake akiwaita, ikabidi aite tena, Linda njoo na mdogo wako. Linda alikuwa wa kwanza kufika, akasema sawa mama, naenda kumuita na mdogo wake. Ewa, mama akasema hawa ndo watoto wangu, huyu anaitwa Linda na huyu ni mdogo wake. Haya, mama akasema haya, msalimieni. Kijana hakuonekana kuvutiwa kabisa na hawa kwa sababu tayari moyo wake ulikuwa kwa Chidinma. Aliendelea kuwashangaa, ndipo mama akagundua kuwa alikuwa anasubiri na Chidinma aitwe, akamuita Chidinma. Mama aliigiza kuwa anampenda sana Chidinma, lakini wapi. Chidinma akatoka huko jikoni, yuko zake simple na minyoosho yake, hana makuu. Alikuwa mwenye nidhamu sana. Akaanza sasa, Chidinma, hukuniambia una rafiki mzuri hivi? Chidinma bado alikuwa na hofu, kwani alikuwa hamjui kweli huyu kijana, maana amekutana naye tu leo kwa siku ya kwanza. Akasema mama, simjui kweli. Mama akamwambia sijakasirika, kwa sababu kijana ni mzuri na amekuja kabisa, amesema anataka kuoa, ni kijana mwenye malengo mazuri. Jana asante sana mama, ndivyo alivyosema. Haya Chidinma, unaweza ukarudi ukaendelea na kazi zako. Chidinma akaondolewa pale ili hawa wawili wapigiwe kampeni, apatikane mmoja ambaye atakuwa mke wake huyu kijana. Mama na mahesabu makali sana. Linda na mdogo wake wakaanza kurembua pale wakitaka kumteka kijana. Kijana akaona isije ikawa mambo mengi, mama, naomba nimtoe nje mwanao Chidinma, maana nimempenda sana. Mama akasema hapana, ningependa sana umtoe nje lakini hapana, yeye ameshachumbiwa. Kwa hiyo mama akaongea uongo kabisa ili Chidinma akose nafasi ya kuchumbiwa na huyu, akitafuta kijana kwa ajili ya wanaye wa kweli, sio huyu ambaye ni yatima. Chidinma alisikia yote na aliumia sana, akaanza kulia. Alikasirika sana kwa sababu maisha anayoishi ni magumu. Kijana akasema napenda sana familia yako. Mama akawaza hivi hivi ndio nilikuwa nataka. Kijana hakuficha, akaweka wazi, nilitaka kuwa mkwe wako kabisa. Mama akasema hapa hapa hujakosea, nakupenda tayari. Na habari njema ni kwamba hawa wawili hapa bado wapo single. Kusikia hivyo, watu wakatengeneza nywele waonekane wazuri zaidi. Mama, utakayemchagua tu yoyote kati ya hawa nakupa ruhusa, oa. Kijana alitabasamu, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anampenda Chidinma, lakini hakuna cha kufanya kwani Chidinma ameshachumbiwa. Alisema asante na angependa aondoke. Akasema anaondoka na anashukuru sana kwa kuwa amempokea nyumbani kwake. Mama kuona chansi, haya Linda, mtoe mgeni. Linda ilibidi amtoe mgeni. Muda ukapita kidogo na Linda alirudi akiwa na furaha zote. Mama, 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 mama. Kisia nini mama? Kisia. Amenikaribisha niende naye out leo usiku. Mama yake alifurahi sana kwani ameshinda.